Tuwekee stuli. Ah, nyie mwisheni huku.
Hapo.
Sasa nyie mnafaa kuialia hapo.
Sasa atakuwa aliingia tu.
Aingia jamaa yeye anaingia bwana.
Yeye alivaa.
Yake imepatikana. Hapa sawa na simu.
Hello? Hello? Hello?
Jamaa sikieni basi pepeni huku.
Habari yako?
Sawa.
Uko wapi? Wewe uko wapi? Na? Kwenye simu nimekuuliza wewe uko wapi? Eh. Wewe ni mteja wake? Haya. Huyo mtu amepata ajali, amepata matatizo. Amepata matatizo. Eh.
Atakwambia mwache.
Hawezi kuendesha pikipiki. Kama ni mteja wako, tafuta mteja mwingine. Huyu mzee. Mzee. Eh. Eh. Subiri mgeni. Nampeleka kule kwenye cha maiti.
Mwachie mzee. Ingia ndani, ingia ndani.
Eh?
Kama ni uchukue nakwambia huyo.
Ameshafahamika. Kijana yupo wa wapi?
Anapaki pale na maeneo ya TRA kwa sio ya
Wanasema hapa Kilima.
TRA kule juu.
Kilima, maeneo ya Kilima pale. Yaani njia ya kwenda chini.
Pale ba.
Sawa.
Anaitwa nani? Chini ya Hamisi.
Anaitwa Hamisi. Wa maeneo gani?
Sasa unajua sisi tunajuana tu.
Kwenye site
Inasemekana sio anatoka kule Minga.
Minga.
Anakaa
Minga eh?
Minga.
Ise. Unaona bwana, yaani maana kuburuzwa kote amekuja kujipigiza kichwa hapa. Kwa maana ubongo kanania hivi.
Na maana ule bana ubongo.
Ule ubongo. Ka overtake kule kaja mzima mzima.
Yaani yeye mgamba toka overtake.
Ka overtake Sasa kaona itazidi huku, ina maana kaibana kidogo hivi.
Ikakataa.
Kamchukua.
Kwa mzee alikuwa kasimama tu hapo.
Kasibaki.
Bora subiri kupita.
Asubiri gari kubwa zipite. Sasa mgamba yake kaona nani asubiri.
Kwenye pikipiki alikuwa amesimama.
Amepaki kwenye stop. Anasubiri nani? Gari ipite. Apite.
Yule ameburuzwa, yule amegongwa.
Sio kwamba kagongwa, isikaka kachukuliwa.
Ah.
Yaani kwenye mkito huu kachukuliwa kule. Hapa ndo ikakita ikaanza kumburuza.
Ile gari ilikuwa naomba overtake.
Sio kwamba ana overtake, anasema kwenye stop.
Nani mgambo ndio alikuwa na overtake gari kubwa.
Mgamba ina overtake. Yeye huyu anaisubiri gari kubwa ipite.
Sawa hapo sawa.
Mgamba akai overtake nini?
Gari kubwa kwa mwendo kasi.
Ehe.
Si ndio ikamzidi akabana huku zaidi.
Hii ilikuwa na overtake.
Angeovertake mbali asingeweza kuvuka huku.
Kama isingekuwa na overtake angefia kule. Hii amechukua gari ambayo naomba overtake na ule kuja huko.
Ehe. Kwanza amepimia sigonge gari, kajikuta nini?
Yuko nje ya jamaa.
Amemzoa jamaa sasa. Ona bwana.
Namfahamu ni?
Namjua.
Unamjua?
Leo kwanza nimemuona pale mimi hapa nikasisimka.
Umeona? Twange kichwa.
Kichwa nyanga nyanga imebaki ngozi tu.
Ina maana basi lipanda juu.
Unasikia aliburuza kutoka kwenye ile kona ya stop mpaka kule.
Sergeant Bahati Salum wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Singida.
Ajali hii mlipata taarifa saa ngapi ya hii ajali ambayo imetokea huko maeneo ya Kuvu?
Tulipata taarifa majira ya saa 5 kwamba kuna ajali ya basi inahusisha pamoja na dereva bodaboda, wakati basi hilo la Mgamba lilipokuwa lina overtake gari ya aina ya Kimotiko ambazo zote ni mabasi.
Yani baada ya kufika eneo la tukio mlikuta mazingira gani ya eneo la tukio? Yapo vipi mazingira ya eneo la tukio?
Kwa kweli eneo la tukio watu walikuwa wameshakuwa wengi, mabodaboda wameshakuwa wengi kwa sababu ndugu yao ameshapata matatizo, na ilikuwa ni ajali moja mbaya sana kwa sababu kichwa kilikuwa kimepasuka pale pale, na ndipo tulipofanya jukumu la kufanya maokozi na kumwaisha hospitali ya mkoa ambapo daktari ndio alithibitisha kwamba tayari yule bwana ameshaiaga dunia.
Je, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Singida kilifanya juhudi gani baada ya kusikia tukio hilo limetokea?
Kwa kweli kikosi cha usalama barabarani kilifanya juhudi kubwa sana kwa sababu kilipigia taarifa posti zote zile za barabara kuu, kwa maana ya kwamba Mizani huku upande wa Kindai na Arusha Road, na hatimaye wakafanikiwa kuzuia gari zote mbili. Ile gari ambayo imemgonga huyo marehemu ambao ni Mgamba iliwahi kuja kituoni, lakini pia Kimotiko nayo ilizuiliwa kwa safari kwa sababu inaonekana wote walikuwa katika mwendo kasi na hivyo kuchukuliwa hatua zaidi.
Je, dereva wa gari hiyo ya Mgamba ambayo imegonga hivi sasa yupo katika hali gani?
Yule dereva anaona kama amechanganyikiwa kidogo, lakini ni katika hali tu ya ajali na mpaka sasa hivi bado yuko lock up kwa ajili ya mahojiano zaidi na hatua zaidi za kisheria zitapoendelea kuchukuliwa dhidi yake.
Asante afande wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Singida, nashukuru kwa ushirikiano wako. Ajali mbaya sana imetokea leo katika eneo la Kuvu zimamoto zamani, likihusisha basi aina ya Mgamba namba T 759 AVJ ambalo lilikuwa linatokea Arusha kuelekea Mwanza. Ajali hii ilisababisha kifo cha dereva mmoja wa pikipiki ambaye anaitwa Hamisi, ambaye alikuwa anatoka katika kijiwe cha bodaboda namba 25 pale Kilima mjini Singida. Aidha, kikosi cha zimamoto na uokoaji kilipatiwa taarifa ya tukio hilo na kufika eneo la tukio kwenda kufanya maokozi. Wakishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Singida waliweza kuichukua hiyo maiti eneo la tukio na kuipeleka monchwari hospitali ya mkoa. Aidha, watu walioelezea tukio hilo wamesema kwamba dereva wa pikipiki ambazo maarufu kama bodaboda alikuwa yupo eneo la tukio akiwa amesimama akisubiri kuingia barabara kubwa. Kwa bahati mbaya, dereva wa Mgamba ambaye alikuwa na overtake basi nyingine aina ya Kimotiko ilimshinda na kuingia moja kwa moja kumvaa yule dereva wa bodaboda na kumfanya umfikie umauti. Nikiripoti kutoka mkoa wa Singida, ni afisa habari kutoka kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Singida.